Tulitoka kila mmoja wetu
Ka ng'ato ka ng'ato nitie kaka Nyasaye nogwedho chunye.
Mungu amembariki.
An kod adier nitie ng'at manogo hatua
Niko na kweli kuna mtu alipiga hatua.
ma kata kawuono kowach mondo watim neno,
Hata leo tukisema tushuhudie,
to ng'ato nyalo timo neno kowacho kuom hatua ma Nyasaye nogo kode
mtu anaweza sema ushuhuda akisema jinsi Mungu alipiga hatua na yeye kupitia kwa neno ambalo alisikia,
kokalo kuom wach manowinjo, kendo kokalo kuom wach manoyal,
kupitia maneno ambayo yalihubiriwa, tena kupitia yale yalifundishwa.
kokalo kuom wach manopuonj. Kendo kawuono Nyasachwa osechung' kendo mar wuoyo kod dhako moro, kata dichuo moro, kata nyathi moro, kata jaduong' moro mawinjo sauti ni mar mondo mi Nyasaye ogoye kode hatua.
Tena leo Mungu wetu amesimama tena ili aweze kunena na mwanamke fulani ama ndugu fulani ama mtoto fulani ama mzee fulani ambaye anasikia hiki kipaza sauti, ili Mungu apige naye hatua.
Ong'e wach moro ma samoro jawasigu ne thiano nego
Anajua jambo ambalo adui alikuwa anamdhihaki nalo,
mondo oyude lokruok kaka onyalo kalo wachno,
ili apate kupitia hiyo neno,
oyude yo monyalo kalo godo wach ma jawasigu thiano ne godo no.
apate njia ya kupita nayo hiyo neno ambayo shetani anadhihaki nayo,
Niwach ng'ama owar onge kaka inyalo kalo
kwa sababu yule mwokole hakuna jinsi utapita
wach ma jawasigu thiano ni godo
jambo ambalo adui anakudhihaki nalo kama hauna Yesu,
kionge kod Yesu, kionge kod wach mwapuonjoni.
kama hauna ili jambo ambalo tunafundisha.
Jawasigu nyalo thiano mokal kodi moloyi ma wane koloyi adier.
Adui anaweza dhihaki na apite na wewe na akushinde, lakini tuone amekushinda kweli.
To ka wan kod Nyasachwa mopuonjwa wachne bwawinjo, moyalnwa wachne boket kuomwa, wanyalo yudo kaka wanyalo loyo wuond mariek mar jawasigu ma jawasigu biro godo mar mondo mi olok godo pachwa, mondo mi watim timbege, kata mondo mi wawach wechege.
Lakini tukiwa na Mungu wetu ambaye tunafundisha neno lake tukasikia na tuhubiriwe tuwekewe ndani yetu, tunaweza pata jinsi ya kushinda hiyo uongo mbaya wa adui ambaye adui anakuja nayo, ili aweze kubadilisha mawazo yetu, ili tuweze kufanya matendo yake ama tuwaseme maneno yake.
Ing'e ni jawasigu riek zaidi, kendo ojabiro kod rieko mang'eny mar donjo e kind jok mowar,
Umejua adui ni mwenye hekima, tena anakuja na hekima mingi ili aweze kuingia kati ya walokole ama aingie kwa moyo wa mulokole,
kata mar donjo e chuny ng'at mowar, mondo insert wechene moparo ni beyone, mondo ng'at mowar paro ni magi e weche mabeyo.
aweze kupanda maneno yake ambayo nadhani ni mazuri, ili mtu mwokole akumfikiria yeye ni maneno mazuri.
To kara wan kod wach moro ma kobiro to samoro ok inyal nene, to tijene nyalo nenore ratiro.
Lakini tuko na neno fulani ikikuja hauwezi iona, lakini kazi yake inaweza onekana na inaweza onekana dhahiri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e gik ma jawasigu timo gin gik ma wanyalo neno piyo piyo, kendo gin gik ma wanyalo winjo piyo piyo, kendo gik ma chunywa nyalo gombo mondo wawinj, kendo itwa bende nyalo dwaro mondo wachik wawinji.
Umejua vitu ambazo adui anafanya ni vitu ambazo tunaweza ona kwa haraka, tena ni vitu tunaweza sikia kwa haraka, tena moyo wetu unaweza tamani tusikie, masikio yetu inaweza tamani tutege tusikie,
To nitiere wach mar Nyasaye ma seche moko inyalo puuza, kata inyalo kalo tiwinjo kilande, to chunyi nyalo kalo wachno, kendo inyalo wacho ni an kod wechena, an owinjo bed ni atimo wechena.
lakini kuna neno la Mungu wakati mwingine unaweza puuza na unaweza pita usikie kitangazwa, lakini moyo wako unaweza dharau na unaweza sema mimi niko na maneno yangu, inafaa nifanye maneno yangu.
To wach mar Nyasaye ni, mae wach ma ng'ato nyalo manyo dakika mogik,
Lakini neno la Mungu ni neno ambalo mtu anaweza tafuta wakati wa mwisho,
niwach jawasigu no insert wechene kuome
kwa sababu adui alipanda maneno yake ndani yake, akakuwa akitenda maneno ya adui.
bobedo mana kotimo mag wasigu kanyo. Koro nyalo chopo akerekeke kama koro tek ma koro ok inyal.
Inaweza fika mwisho ambaye ni ngumu na hauwezi.
Sechegi ma koro inyalo wacho ni kara koro to wamanyie wach Yesu.
Wakati huu unaweza sema wacha nitafute neno la Mungu.
Yesu opaki gokinyi.
Bwana asifiwe asubuhi.
Nitie joma manyo wach mar Nyasaye ka gidonjo e osiptal.
Kuna wale wanatafuta neno la Mungu wakiingia hospitalini.
Sechego koro yudo ka koro piny tek ma koro ok onyal.
Wakati huu anapata maisha ni magumu, hawezi.
Sechego koro dende koro lit marame kweli kweli.
Mwili wake ni mchungu na muuma kweli kweli.
Sechegi monyalo penjore to koro anyalo timo nang'o?
Wakati huu anaweza jiuliza nitafanya nini?
Inyalo winjo ka ng'ato wacho ni dhi luongna jadolo moro.
Unaweza sikia mtu akisema enda uniitie mkuhani fulani.
Inyalo winjo kata ka dichuo to wacho ni chiege ni dhi luongna pastor ni obi olamne.
Unaweza sikia mume anaambia mke wake enda uniitie mchungaji aniombee.
To nitiere wach mar Nyasachwa mowinjo bed ni wadak godo kinde duto.
Kuna neno la Mungu ambayo inafaa tuishi nalo kila wakati, kwa sababu agano linasema, Biblia ambayo tutasoma
Niwach Muma wacho, Muma ma wabiro somo, Timothy mar ariyo
Timotheo wa pili,
matindo adwaro auchiel, lakini wabiro chako achaka e wang'e achiel.
Timotheo wa pili 6.
First Timothy and Second Timothy chapter number, tuanzie tu number 1. Let us from verse 1. Start from verse 1. Second Timothy.
Timotheo wa pili.
Wacho kama, an Paulo, jaote mar Kristo, Jaote mar Kristo Yesu kuom dwaro mar Nyasaye. Andiko ni in Timotheo, nyathina ma ahero.
Hiyo ni second chapter number 4.
1 chapter 4.
Second Timothy chapter 4.
Second Timothy chapter 4.
E nyim Nyasaye kendo e nyim Kristo Yesu mabiro ng'ado bura ni joma ngima gi jomotho. Aparo ni Kristo biro duogo mondo olochi. Omiyo amiyi chik ni land wach Nyasaye kendo ket chunyi kuom tijno kinde duto, kata ka piny ber kata rach. Kwer weche duto ma ok ni kare kendo rie weche maricho, kijiwo ji kendo ipuonjo gi kinda duto. Ndalo biro ma ji ok noyie puonj mar adier, to giniluw mana gombogi giwegi, kendo ginidwar bedo gi jopuonj mathoth mondo opuonjgi mana weche malombogi.
Mano. Amen. Emomiyo nawacho
Ndio sababu nilisema
ni nitiere ng'ato manyalo gombo mana mondo owinj gik mok mi nying Nyasaye duong'.
kuna mtu anaweza tamani kusikia vitu ambazo hazipei jina la Mungu tukufu.
Kendo chunye nyalo dwarone mana mar mondo oher
Moyo wake unaweza tamani tu apende maneno ambayo sio takatifu.
weche ma ok kare. To kisomo Muma no kidhi e chope verse 6.
Ukisoma hiyo agano ukifikia mstari wa 6,
Verse 6 wacho nang'o?
mstari wa 6 unasemaje?
Anto ngimana chalo gi misango miolo piny e kendo mar misango, kendo kinde
Verse 6.
ma ago pinyni chiegni.
Kinde magodo piny ni chiegni. Nitie kama dwaro kanyo.
Asekedo lweny maber.
We mondi, nitie kama dwaro kanyo to. We ang'e ane. Ane verse 1. Second Timothy
Kuna mahali nataka,
chapter number 4. Hebu somane verse 4.
hebu soma mstari wa 4.
Ginidagi winjo adiera, to ginichik itgi mana ni sigendini manono.
Amen. Mane kama dwaro.
Hapo ndio nilikuwa nataka.
Ginitamre winjo adiera.
Watakataa kusikia ukweli
To ginichik itgi
na watatega masikio kwa maneno ambayo ni ovyo.
ni weche manono. An kana somo mar to mar Kizungu, kana somo mar Dholuo,
Niliposoma yangu ya Kijaluo
to ne wacho ni gin gichik itgi ne puonj manono.
ilikuwa inaniambia watatega masikio kwa mafundisho ambayo si kamilifu.
Nyiso ni nitiere puonj makare mowinjo puonj Jakristo.
Inamaanisha kuna mafundisho takatifu ambayo inafaa Mkristo afunzwe,
Mondo mi Jakristo kik chik ite ni weche manono
ili Mkristo asitege masikio kwa maneno bure
manyalo miyo obed ng'at mok ong'ere.
ambayo inaweza fanya akuwe mtu ambaye hajijui.
Ing'e kara nitiere weche mowinjo bed ni puonjo Jakristo
Kuna maneno ambayo Mkristo inafaa afundishwe
mondo bi Jakristo odag godo,
ili Mkristo aishi nayo,
mondo bi ng'at mowar obed godo.
ili muokole akuwe nayo.
Niwach kopuonji puonj manono,
Ukifundishwa mafundisho ya bure,
to ndalo biro ma ok puonj manono nokonyi.
wakati unakuja ambayo hiyo mafundisho mabaya haitakusaidia.
Nitiere ndalo mabiro chopo sama ibiro dwaro mondo puonj manono okonyi to ok ibi yudo konyruok.
Kuna wakati utafika utatamani mafundisho ya bure yakusaidie na hayatakusaidia.
To nitiere puonj makare manyalo miyi ikal okange mag jawasigu.
Lakini kuna mafundisho kamilifu ambayo yatakufanya upite hatua za mwadui.
Nikech an kod adier ni nitiere jawasigu mosetelo e nyim ng'ato.
Kwa sababu ninajua kuna adui ambaye alitangulia mtu.
Kendo jawasiguno noseng'eyo gima chunyi dwaro.
Tena huyo adui alijua ni nini moyo wako unataka.
Kendo noseringo dhi mbele modhi otong'oni gi mabor.
Tena alishakimbia akaenda mbali akakutangulia.
To kokiyudo puonj makare to obiro loyi mbele.
Usipopata mafundisho kamilifu atakushinda pale mbele.
Hatua mosegoyo mochopo mbele cha,
Hatua ambayo amepiga akafika mbele.
in ing'eyo ni ibiro dhi kod puonj manono.
Wewe umejua ukienda na mafundisho ya bure,
Kendo ibiro chiko iti ni weche mok mi nying Nyasaye duong'.
tena utatega masikio kwa majina ambayo hayapi jina la Mungu tukufu.
Kendo ibiro hero timo timbe ma ok mi nying Nyasaye duong'.
Tena utapenda kutenda matendo ambayo haitukuzi Mungu.
To ng'eyo to king'eyo ni jawasigu to nie nyimi.
Haujui kwamba adui yako mbele zako.
Kendo oseteloni kuom paro miparone.
Tena amekutangulia katika mawazo yako.
Koro
Inafaa utege masikio usikie maneno kamilifu.
Wach ma kichopo e okang' ma jawasigu nogoyo tiyudo kaka ikalo.
Maneno ambayo ukifika kwa hatua ya adui unajipata jinsi utapita.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni jawasigu nong'eyo ni Daniel dwa dhi lamo Nyasaye.
Umejua adui alijua Danieli anataka kuomba Mungu.
Kendo sama Daniel ne ikore mar dhi lamo Nyasaye,
Tena wakati Danieli alikuwa anajiandaa kwenda kuabudu Mungu, adui walijua.
jawasigu nong'eyo. Kendo jawasigu ne en kod clue
Tena adui walikuwa na kitu ambayo wanajua
mar gima Daniel dwa dhi manyo e nyim Nyasaye.
kile ambacho Danieli alikuwa anaenda kutafuta mbele za Mungu.
Omiyo noringo bodhi otelo ni Daniel kar lamo.
Alikimbia akamtangulia Danieli mahali pa maombi.
Koro Daniel nochopo mar mondo mi olam Nyasache.
Danieli akafika ili aweze kuabudu Mungu.
To nolamo Nyasaye kaluwore kod odiechienge manowinjore nodhi lamo Nyasaye.
Aliomba Mungu kulingana na siku ambayo waliagana kwamba wataabudu Mungu.
To kata kamano ote nobiro ne kanyise niya,
Na hata hivyo kuna jambo ilikuja ikamwambia,
chakre odiechieng' mane iwacho ni idwa lamo Nyasaye,
kuanzia siku ambayo ulisema utaomba Mungu,
Nyasaye noseduoko lambi.
Mungu alishajibu maombi yako.
To kata kamano, nitiere jochiende moko mag Persia
Na hata hivyo kuna mapepo ya Persia ambayo iko juu ya hewa
manie kor lwasi ka mosebedo kodino ni lambi mondo kik iyude.
yamekuwa yakifunga maombi yako usipate.
Kawuono dhako kata dichuo, inyalo bedo mariek mondo ichik iti ne wach makare.
Leo mke ama mume, unaweza kuwa mkamilifu, uweke masikio kwa maneno mazuri, kwa sababu kuna mafundisho mazuri
Nikech nitiere puonj makare maketo ng'at mowar bedo motegno e wach mar Nyasaye.
inafanya mtu awe mwenye nguvu kwa neno la Mungu.
Puonj makare miyo ng'at mowar bedo gi rieko e nyim Nyasaye.
Mafundisho mazuri yanafanya mwenye mtu anakuwa na hekima mbele za Mungu.
Sama owuotho e nyim Nyasaye ka en kod puonj makare,
Pengine ukienda mbele za Mungu ukiwa na mafundisho mazuri,
to otimo timbe mabeyo ma Nyasaye dwaro.
anafanya matendo mazuri ambayo Mungu anataka,
Owacho weche mabeyo ma Nyasaye dwaro.
anasema maneno mazuri ambayo Mungu anataka.
Ing'e ni puonj makare mipuonji
Umejua mafundisho mazuri ambayo unafundishwa
ema miyo kata geno ni kuom Nyasaye bedo motegno.
inafanya tumaini lako kwa Mungu linakuwa.
To mano ema jiwo nyaka yieni kuom Nyasaye.
Neno hilo linahimiza imani mbele za Mungu.
Ng'ato nyalo hero chiko ite ni weche mok kare.
Mtu anaweza kupenda kutega masikio kwa maneno ambayo sio mazuri.
To jawasigu nyalo loye sama weche ochopo matek.
Adui anaweza mshinda wakati maneno ni magumu.
Nyalo chopo kama koro tek ne ngimani.
Inaweza fika mahali ambapo ni ngumu.
King'iyo nyithindi, king'iyo odi,
Ukiangalia watoto wako na nyumba yako, unaweza choka ukiangalia kazi yako, unaona kama ni ngumu, hauwezi.
king'iyo dalau, king'iyo tiji, inyalo yudo ka tek samoro ma ok inyal. To kane in kod puonj maber mar Nyasachwa,
Lakini ukiwa na mafundisho mazuri ya Mungu, anawapenda.
ibiro wacho kendo nitiere hera man Nyasaye nigodo kuom joma manye.
Tena kuna upendo wa Mungu ambaye ako naye kwa wale wanampenda.
Kawuono dhako chike ite ne wach makare.
Leo mwanamke tega sikio kwa maneno matakatifu.
Kawuono dichuo herie chiko ite ne wach makare.
Mwanaume penda kutega masikio kwa maneno mazuri,
Nikech nitiere ndalo ma jodolo biro biro to puonjo weche mok kare.
kwa sababu kuna wakati wa kuona atakuja kufundisha maneno ambayo sio mazuri, na sisi Mungu alishatuandaa.
To wan Nyasaye noseikowa. Kendo oseketo chumbe madongo mag wechene makare kuomwa.
Tena ameweka chuma kubwa kubwa ya maneno yake ndani yetu.
Ng'ato nyalo chung' kod wach mar Nyasaye.
Anaweza simama na neno la Mungu
Mowach ni Nyasaye manowara.
aseme Mungu ambaye aliniokoa,
Nitiere weche manawacho e wi chonga.
kuna maneno ambayo nilisema kwenye magoti,
Nitiere singruoge manatimo kodi.
kuna ahadi ambayo niliahidiana naye,
Nok ang'eyo ni jawasigu biro tong'ona.
sikujua adui atanitangulia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni jawasigu nyalo tong'oni.
Umejua adui anaweza kutangulia, hata kama uligotika ukanena,
Ma kata ni igo chongi piny miwuoyo. Kata ne puonji machal nade.
hata kama ulifundishwa aina gani,
To kok ni chiko iti ni winjo wach makare.
lakini kama hukutega masikio kusikia maneno mazuri,
Kok ni chiko iti bi ikaw puonj makare bi idakgo.
kama hukutega masikio ukachukua mafundisho mazuri uishi nayo, adui anaweza kushinda,
Jawasigi nyalo loyi. Kendo nyalo kalo kodi ka yamo.
anaweza kupita nawe kama upepo.
Ing'e ni an wach mar Nyasaye morita.
Mimi najua neno la Mungu ndio imenilinda.
Wach mar Nyasaye manopuonja.
Neno la Mungu ambayo nilifundishwa,
Wach manoket kuoma manalame Nyasaye.
neno ambalo niliwekewa nilipoomba Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mae wach mosebedo kochung' koda.
Hii ni neno ambayo imesimama nami kwa sababu ilikuwa jambo nzuri.
Nikech ne en wach makare. Ng'at mochiko ite ne winjo wach makare.
Yule ametega sikio kusikia maneno mazuri, adui hawezi kushinda.
Jawasigu ok nyal loyi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jawasigu ok nyal loyi.
Adui hawezi kushinda.
Kare nitiere puonj mowinjo puonji.
Kuna mafundisho ambayo inafaa watu wafundishwe, sio kufundisha tu, si maneno tu, si kuhubiri tu, si kuongea tu.
Ok puonj apuonja, ok wach awacha, ok yala yala, ok wuoyo awuoya. Nitiere weche mag rieko ma Nyasaye keto kuom joge.
Kuna maneno ya hekima ambayo Mungu anawekea watu wake, inafaa watu wake waishi nayo.
Modwaro mondo jogi odag godo. Modwaro mondo jogi odhi godo.
Anataka watu wake waende nayo, anataka watu wake watembee nayo, anataka watu wake wanene nayo, anataka watu wake wapite nayo.
Modwaro mondo jogi owuoth godo. Modwaro mondo jogi owuo godo. Modwaro mondo jogi okal godo. An
Utaishi vipi?
Koso wang' nitim nang'o?
Ama utafanya nini?
Ka in idak adaka nidak.
Kama umeishi tu, umeishi.
Idak kod weche mag bwo pinyni.
Umeishi na maneno ya ulimwengu.
Ni in kikalo miwinjo kama thum moro mar ohangla ywake.
Ukipita upate wimbo za dunia zinaimba, unaanza kucheza.
To koro ichako rindo rungo ni Yesu opaki. Ihero winjo gik mok kare.
Unapenda kusikia vitu ambavyo si kamilifu.
Ihero chiko iti ni weche mok kare.
Umependa kutega masikio na maneno ambayo si kamilifu.
Ihero timo timbe mok kare.
Umependa kutenda matendo ambayo si kamilifu.
Ihero dhi kama ji kuothe.
Umependa kwenda mahali watu wanasengenya.
Ihero dhi kama ji time timbe maricho.
Umependa kwenda mahali watu wanafanya mabaya.
To nitiere wach mipuonjowa kawuono.
Lakini kuna neno tunafundishwa leo, neno ambayo inaweza pita na mtu.
Wach manyalo kalo kod ng'ato. Sama ng'ato ochopo e wi got.
Wakati mtu amepita kwenye mlima, mtu anaweza
Wach manyalo kalo kod ng'ato. Sama ng'ato ochopo kama ok onyal time.
wakati mtu amefika mahali hawezi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Teko mar ng'ato nyalo rumo.
Nguvu za mtu zinaweza isha, hekima ya mtu inaweza isha,
Rieko mar ng'ato nyalo rumo. To nitiere wach manyalo kalo kod ng'ato.
lakini kuna neno.
Nitiere teko manyalo kalo kod ng'ato.
Kuna nguvu ambayo inaweza
Sama ng'ato ochopo kama got koro twenyego.
wakati umefika katika mlima,
Sama koro ichopo e hoho mar choke motwo.
wakati umefika mahali kuna mifupa mikavu,
Kae ma seche weche mag rieko gi nyalo kale kodi.
maneno ya hekima yatakupitisha,
Nikech choke motwo tibiro romogo.
maana mifupa mikavu utakutana nayo.
Jawasigu nosetemo.
Adui alienda mbele zako, tena adui anakungoja pale mbele, tena anajua yale unahitaji.
Kendo jawasigu riti ber. Kendo ng'eyo gimidwaro. Donge notelo nyaka ni Jakobo.
Alienda mbele ya Yakobo.
Chieng' ma Jakobo ne ringo kadhi kanergi.
Wakati Yakobo alikuwa anaenda kwa mjomba, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Kochopo kucha ka gisewuoyo kod Laban manergi.
Alipofika na wakaongea na ule mjomba wake, waliposikizana jinsi atalipwa, Bwana asifiwe.
Ba gisewinjore kaka ibiro chule. Yesu opaki. To Nyasachwa bende otimo kare.
Na Mungu akatenda wema,
Kaka ne Jakobo giwinjore.
jinsi Yakobo walisikizana.
Nyasaye koro keto gigo koro timore atima.
Mungu anafanya vitu vile vinatendeka tu.
To sama nodwaro dhako manodwa mondo mi okaw.
Na wakati ule alikuwa anatafuta mke achukue, adui akaenda mbele na akabadilisha.
Kacha jawasigu otele modhi oloko. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kok ibedo kod puonj makare,
Kama utakuwa na mafundisho ya kutimika, moyo wako utakufa.
donge chunyi nyalo tho. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato chunye nyalo tho.
Mtu moyo wake unaweza kufa, upate akimbie, aache Mungu, auache kanisa lake, aseme sitaomba tena, anasema sitakaa na wao, anasema sitaenda pale, na wale ametendewa hakuna.
Biyud koringo weyo od lemo. Iyud koringo weyo kanisa. Owacho ni an koro ok anyal lemo ka. Owacho ni an koro ok anyal bedo gi jogo. Owacho ni an koro ok anyal dhi e dinno. Din to gima timo ne onge. Puonj makare ema ne ok obet godo.
Mafundisho ni ya kupata yalimetumika wakati maisha yako iko kwa njia panda.
Yesu opaki. Ni akirikiki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sani puonjo mondo apong' kod Roho Maler.
Unafundishwa ujazwe na Roho Mtakatifu, unaambiwa uokoke,
Iwacho mondo koro mondo mi owari. Iwacho mondo mi pogi kod Roho Maler.
unaambiwa ujazwe na Roho Mtakatifu, lakini wewe usikii.
To wi tek kendo ok iwinj wachno. Chieng' ma koro chopo kama weche tek.
Siku ile umefika katika njia panda, hapo unataka roho ikupitishe.
Idwaro koro mondo Roho Maler okal kodi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chieng' ma koro inyalo chako penjo.
Sasa utaanza kujiuliza, Baba Clinton ako wapi?
Wuon Clinton ni kure kawuono? Obi owachna wach Roho Maler.
Akuja niambie neno vizuri.
Pastor ni kanye kawuono?
Mchungaji ako wapi?
Obi owachna wach Roho Maler.
Anielezea vizuri Roho Mtakatifu.
Nitiere weche mowinjo yie ikaw dhako.
Kuna maneno unastahili kukubali kuchukua.
Nitiere weche mowinjo ikaw dichuo.
Chukua mwanamume, maana itafika pagumu.
Niwach dhi chopo kama tek. Kose pod ok ochopo?
Ama unafikiri ijafika?
Nitie joma osechopo kama tek.
Kuna wale wamefika mahali pagumu, lakini neno nzuri imewapitisha.
To wach maber ni osekalo kod ji. Wach maber ni osemiyo ng'ato kalo.
Neno nzuri imekuweka ukatumika,
Wach maber ni osemiyo ng'ato owuok e gwenge.
imefanya ya kwamba
Osewuok e kitanda mar tuo.
ukatoka kwa ugonjwa, ukatoka kwa ugonjwa.
Osewuok e ward. Wach maber ni osemiyo ng'ato chiemo.
Neno nzuri imekupatia chakula, neno imefanya ukavaa nguo, imefanya mwanamke amezaa.
Wach ni osemiyo ng'ato rwako law. Mae wach mosemiyo dhako odhodho nyathi. Kawuono wach maber ma ng'ato nyalo kawo.
Leo neno la Mungu ambaye unaweza chukua, unasema kama Mungu yuko leo, ingia kwangu.
Onyalo tiyo Nyasaye ka in nitie. To kawuono donji e oda. Yesu opaki. Zakayo noyie kawo wach maber.
Zakayo alichukua neno nzuri, akasema nataka kuchukua neno hili,
Owacho ni kawuono adwa kawo wach maber. Bed ne nyadundo mok anyal nene.
hata mimi ni mfupi siwezi kumuona.
Nitie joma boyo maloya.
Kuna wale warefu kunishinda,
Nitie joma kolamo Nyasaye to Nyasaye winjogi instantly.
kuna wale wakiomba Mungu, Mungu anasikia wakati huo.
An samoro mara nyalo koso ma ok ochopo.
Mimi pengine ikose kufika, na hata hivyo nataka kuangalia mahali nikitazama, nikipiga goti langu.
To kata kamano, adwa ng'iyo kama kachung'ie. Adwa ng'iyo kama kagoyo chonga piny. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato nyalo ng'iyo.
Mtu anaweza jua,
Onyalo wacho ni pile pile adhiga nyime kacha.
anasema kila siku naenda pale mbele, naenda kupiga goti langu, na hata hivyo nikirudi nyumbani ile shida inaendelea tu.
Adhiga goyo chonga piny nyime kacha. To kata kamano kadok e oda, to shida mana the same. Kata kamano kadok e chunya, to timore mana kaka pile.
Hata hivyo nikirudi moyoni inatendeka kama kawaida.
Kawuono adwa loko kaka Zakayo.
Leo nabadilisha kama Zakayo, sitakuwa jinsi wengine.
Mane owacho ni ok abi bedo kaka jomoko. Samoro ok obi nena kama antiere piny ka.
Pengine ataniona hapa chini, lakini nitapanda mti anione.
Adwa idho wi yath mondo mi anene. Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Inyalo loko position kawuono.
Unaweza badilisha position yako, maana neno lililotumika ambayo umefundishwa.
Niwach wach maber mosepuonji. Sama Zakayo noidho wi yath, ka Yesu nochopo,
Wakati Zakayo alipanda mti, kama
Kokalo kuom puonj maber miwinjo.
Tafuta Mungu kupitia maneno yaliyotimika.
Kik iher winjo weche mok kare.
Usipende maneno ya hadithi,
Kik iher bedo e kweth mok kare.
usipende kusengenya, usipende kufanya matendo maovu.
Kik iher timo timbe mok kare. Luorie wach mar Nyasaye.
Sikia neno la Mungu, ogopa ile neno la Mungu.
Luorie wach mar Nyasaye. Dhako luorie wach mar Nyasaye.
Mwanamke, ogopa neno la Mungu.
Iwacho ni Nyasaye kin miwuoyo.
Usema Mungu, ukiongea ukasema nitende kitendo hichi, na sasa imefika niitende.
Iwacho ni mondo atim kama. To koro mochopo mondo mi atime. To Nyasaye ma to ok mi nyingi duong'.
Huyo Mungu jina lake lipate utukufu.
Ok abi timo, Nyasaye ok abi timo.
Mungu sitatenda.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato nyalo lokre.
Mtu anaweza badilisha
Kiwinjo chiko ichiko iti mar winjo wach maber.
ukitega sikio lako ya kusikia neno nzuri, ya kusikia neno nzuri ya Mungu.
Mar winjo wach maber mar Nyasaye. Nitie wach manyalo go gi ng'ato.
Kuna neno ambayo inaweza kukupitisha, neno ambayo inaweza kukuwekea imani ndani yako.
Mae wach manyalo keto yie kuom ng'ato. Iyie kuom Nyasaye ma kata tek.
Ukikubali kwa Mungu hata kama ni ngumu, unaamini Mungu,
Iyie kuom Nyasaye ma kata ituo. Iwacho ni ang'eyo ni Nyasaye biro changa.
unasema Mungu ataniponya, unasema ataleta yale yatakuwa.
Iwacho ni ang'eyo ni Nyasaye biro kelo gima onge betie. Nitie joma nyocha noyie ni Nyasaye osebedo matek ne ngimana.
Kuna wale walikuwa hawana imani ya kwamba imekuwa ngumu, na hata hivyo Jehova, naamini neno lako, nione ukinitendea.
To kata kamano a Jehova, adwa yie kuom wachni mar mondo mi ane kitimona. Jogo noneno tinde gitimo neno.
Watu waliona wafanya ushuhuda.
Kawuono dhako nyalo wuoyo, dichuo nyalo wuoyo.
Leo mwanamke mwanamume anaweza ongea, usema siendi vizuri,
Owacho ni ang'e masebedo kok adhi kare. Puonj makare ema pod ok akawo.
maneno iliyotimika ndio sichukui, ama itafika nichukue maneno iliyotimia.
To kawuono kogisa mondo akaw puonj makare. Abiro kawo puonj makare mondo mi awuoth godo.
Nataka maneno iliyotimia nitembee nayo, nitembee na maneno iliyotimika.
Ng'ama wuotho kod puonj makare. Ng'ama wuotho kod puonj makare.
Yule anayetembea na neno iliyotimika, yule anatenda matendo ya haki, anasema maneno ya haki, anakuwa haki.
Ng'ama timo timbe makare. Ng'ama wacho weche makare. Ng'ama dwaro bedo kare. Nyasaye ok nyal weye.
Mungu hawezi kumwacha.
Nitiere joma ni kare e nyim Nyasaye.
Kuna wale wako haki mbele zake, kuna wale wamelinda ile sheria, kuna wale wameshinda linda ile usafi wa Mungu.
Nitiere joma orito ratiro mag Nyasachwa. Nitiere joma orito ler mag Nyasaye. Ibrahim Katera nogeno kuom Nyasachwa.
Ibrahimu tena alitumainia Mungu, akasema nimesikia neno la Mungu, nataka kulinda sheria, nataka kukaa kwa Mungu.
Owacho ni asewinjo weche mag Nyasaye. Adwa rito chike mag Nyasaye. Adwa geno kuom Nyasaye. Chieng' ma wach tek ne chunye.
Siku moja ilikuwa ngumu kwa moyo, anajiwazia, anasema na moyo, niko na mali, niko na mali mingi, nikiangalia huku na huku, yule anaweza chukua hii ridhi yangu,
Chunye parore, chunye parore. Owacho gi chunye ni an kod mwandu. An kod mwandu mang'eny. Kang'iyo gigena ng'eny ahinya. Ng'at manyalo kawo gigena ma pod ok ayudo. To rito mana ogeno mana kuom Nyasaye.
lakini wewe tumainia tu Mungu.
Ok noweyo wach mar Nyasaye.
Hakuacha neno la Mungu hata kama ilikuwa ngumu maishani, akalinda ile sheria hadi Mungu akatimisha.
Kata bed ne tek kuom ngimane. To norito arita wach mar Nyasaye. Nyaka chieng' ma Nyasaye nochopo kare. Kawuono dhako nyalo wacho ni dichuo.
Leo mwanamke unaweza sema linda neno lile, kuwa ndani yake kwa kutimia.
Ni rita arita wach mar Nyasaye. Bed abeda kod puonj makare. Yaye ji osewuoyo kuom ngimani.
Watu wameongea kwa maisha yako, wamesema jinsi wanakujua, wamecheka iliyokutendekea, wakaongea kwa yale yalitendeka.
Ji osewacho kaka ong'eyi. Ji osenyiero gima nyocha otimoreno. Ji osewuoyo kuom gima nyocha otimoreno. To nitiere seche mag Nyasachwa.
Lakini kuna wakati wa Mungu, wakati Mungu akikuja, wakati wa Mungu ukitimia.
Sama Nyasachwa kobiro. Seche mag Nyasaye kochopo. Yesu opake.
Bwana asifiwe.
Mawasomo Johana 5 matindo 38 kuom ng'at manobet kuom higni 38 en orito mana ng'ama nyalo soye e yawo mondo oyudie kaka onyalo chango.
Nilisomea Yohana 5 ile 18 kwa yule aliyeketi kwa ile miaka 38 anangoja kuingizwa katika birika apate uponyi.
Yesu opake. Sa Nyasaye kochopo to kata ka ne irito ga jakony moro, nyalo bedo ni irito jakony, nyalo bedo nitie ng'ama igeno kuome, iwacho na wadwa mang'ane, ang'e ni kawuoyo kode kagone simu to gima chando chunya ni abiro loyona.
Wakati wa Mungu ukifika, hata kama ulikuwa unangoja msaidizi, pengine unangoja msaidizi, pengine kuna yule unamtumainia, unasema ndugu yangu, najua nikiongea naye nimpigie simu, yanayonisumbua atanitembea.
Yesu opake.
Bwana asifiwe.
Nitiere Nyasachwa ma sane kochopo ok inyal kawo simu nigone ng'ato.
Kuna Mungu wakati wake ukitimia, hauwezi chukua simu upigie mwingine, utakafulia huyo Mungu akitenda, utakafulia akitenda, utaona akitendeka, maana wakati wa Mungu umetimia.
Ibiro po ka Nyasaye timo atima. Ibiro po ka Nyasaye kala kala. Ibiro po ka gik moko timore atima. Niwach sa mar Nyasachwa ochopo. Yesu opake.
Bwana asifiwe.
Sa mar Nyasaye kochopo, kirito sa mar Nyasaye, ibet abeta mos.
Wakati wa Mungu ukitimia, ukilinda ile sheria na ukaa polepole, unasema Mungu, mimi nataka tu unitende.
Iwacho awacha ni Nyasaye, kata adwa mana mondo itimna. Irito arita sa mar Nyasachwa.
Unangoja sawa Mungu, Mungu atakupitisha, maana ulilinda sheria yake, ukasikia maneno.
Nyasaye biro kalo kodi. Niwach nirito weche mag Nyasaye. Niwinjo puonj mabeyo mag Nyasaye. Ing'e ni jopiny nyalo puonji.
Unajua watu wa dunia wanataka kufundisha.
Nitiere joma jopiny osepuonjo.
Kuna wale wamefundishwa na dunia, wakaongea na yeye, akamwambia unajua hii kikitendekea kwa nyumba, wewe fanya kitendo hichi na utaona ikipita.
Osewuo kode. Onyise ni ing'eyo. Ka gini timore e odi, to tim kama, tim kama, tim kama. Tibiro neno ka gini kalo. To mago gisetemo.
Lakini vitu hivyo wamezijaribu, haijatendeka,
To pod ok otimore. Nikech ne gin puonj ma ok kare.
maana yalikuwa mafundisho yasiyokuwa sawa, yalikuwa mafundisho ambayo haipatii Mungu tukufu.
Ne gin puonj ma ok mi nying Nyasaye duong'. To ng'ama odhi e od Nyasaye.
Lakini alienda katika nyumba ya Mungu, akaenda kwa mtumishi wa Mungu.
Odhi ir jatich Nyasaye. Jatich Nyasaye omiyi puonj makare.
Mtumishi wa Mungu akakupatia maneno yaliyotimika ambaye ya Mungu unaweza kuishi nayo na utembee nayo tena uishi nazo.
Mag Nyasaye mowinjo idag godo. Kendo owinjo iwuoth godo. Kendo owinjo idag godo. Wechego biro kalo kodi.
Neno hayo yatakupitisha, maana ni maneno yatimika.
Nikech gin weche maber. Kawuono kod okinyi.
Na ninaongea na asubuhi, leo na asubuhi, mtu atakubali kuchukua neno nzuri, aseme nimekuwa nikisikia maadili, nimekuwa siweki sikio, nimekuwa sitendi matendo mema, lakini kuna neno ambayo itanipitisha, kuna neno ambayo itanipitisha, kuna neno ambayo itafanya nipite ng'ambo hili.
Kawuono kod onyango. Ng'ato nyalo yie kawo wach maber. Owach ni asebedo koka awinj puonj makare. Asebedo koka chik ita. Asebedo koka tim kare. To kara nitiere wach manyalo go koda. Nitiere wach manyalo go koda hatua. Nitiere wach manyalo miyo achop loka cha. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama Yesu nowuotho, ochopo e dho nam, oyudo Paulo gini, Petero gini, joka nowuotho gotieno, ne gimanya amanya to ka giyudo.
Wakati Yesu alitembea akafika baharini, akapata kina Paulo, kina Petero, wale walitembea usiku, walitafuta wakupata.
Sama ochopo to wachonegi ni wituru nete ei nam.
Wakati ule alifika akaambia, hebu shusheni.
To giwacho ni japuonj, ne wamanya amanya otieno duto to ne ok wayudo.
Akasema shusheni nyavu, tumetafuta usiku mzima hatukupata, lakini kama wewe ndio umesema, Bwana asifiwe.
Lakini ka in emiwacho, Yesu opaki. Ka in emiwacho Nyasaye, ng'ato nyalo wacho e chunye ni ka in emiwacho, tadhi timo kamano.
Kama ni wewe umesema, mtu atasema moyoni, kama ni wewe umesema nitafanya hivyo.
Ka in emiwacho, ka in emiwacho, dhako ka in emiwacho, iwacho ni ka in emiwacho, ji osewuoyo koda, ji osepuonja, ji osewachona kaka timo, to kata kamano pod ok otimore.
Kama ni wewe umesema, kama ni wewe umesema, kama ni wewe umesema ya kwamba wewe ndio umesema, watu wameongea juu yako, watu wamenifundisha, watu wameniambia maneno mengi, na hata hivyo itatendeka.
To Nyasaye ka in emiwacho, ka in emiwacho Nyasaye,
Lakini Mungu ukisema, kama ni wewe umesema, haleluya.
Nyasaye kowacho, owacho ni wasemanyo, ne wasewuotho, ne wasewuotho, wadhi kamoro amora, ok ne wayudo, lakini in miwuoyo.
Mungu akisema, akasema tumetafuta, tumetembea, tumetembea, tumeenda popote pale, hatukupata. Lakini jinsi umeongea.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu emowuoyo, en ema owacho ni bi abiya.
Yesu akaongea akasema kujeni tu, akasema watoto kujeni kwangu, nyinyi ambaye mliokuwa na mizigo mizito, kujeni mwangu niwape nyepesi.
Owacho ni nyithindo biuru ira, un joma un kod misike motegno, biuru ira mondo amiu yweyo. Kawuono nitiere misike miwuotho godo moseikore mar goloni.
Ili kuna mizigo unatembea nazo ambaye amejiandaa kulitoa, imekuwa ngumu katika maisha yako.
Wach mosebedo matek ne chunyi, ng'e ni nitiere wach makare.
Kuna neno lilotimika, kuna neno ambayo inaishi kwako,
Nitie wach modak e odi, nitie wach modak e dalani, nitie wach modak e kind nyithindo, nitie wach modak e chunyi.
kuna neno inaishi bomani mwenu, kuna neno ambayo inaishi katikati ya watoto wako, kuna neno ambayo inaishi moyoni mwako.
Wachno ok miyi kwe, omayi amaya kwe mar ngimani.
Hilo neno halikupatii amani, inakunyang'anya amani.
In kabibet e piny tipare apara.
Ukiketi chini unawazia, tuko na neno ambayo imekuja, ambayo tunatega sikio kifundisho na tunatembea nayo tukienda, na tunatenda jinsi inahitaji, na neno hilo linakuwa timika.
Wantiere kod wach mosebiro ma wachiko ne itwa tipuonjwa, to wawuotho godo to wakawo to wadhi godo, to watimo kaka wachno dwaro, to wachno bedo adiera e ngimawa. En ng'a madhi timo kaka wachno dwaro mar mondo wachno obed adiera e ngimane?
Nani atatenda jinsi neno unataka? Hilo neno ikuwa itimike mbele zako.
Ji osetimo timbegi mok kare, nitie joma osewuotho mok kare, nitie ng'ama osewe Muma.
Watu wametenda matendo yao, kuna wale wametembea si vizuri, kuna wale wameacha Biblia.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nitie ng'at mosewacho gi chunye sani ni an to adwa we Muma, to adwa dhi mana e bank.
Kuna yule amesema na moyoni ya kwamba mimi nitaacha Biblia, lakini nitaenda kwa banki.
Nitiere wach mar Nyasaye maluongi kik mondi chunyi tho.
Kuna neno la Mungu ambaye inakuita moyo wako usikufe, moyo wako uwe na tumaini, maana kuna neno iliyokuwa hapa ambaye Mungu anataka kupitisha.
Chunyi obed abeda gi geno kuom Nyasaye. Niwach nitiere wach man ka ma Nyasaye dwa kalo kodi. Ing'e ni ka jachien ogo hatua achiel mbele,
Unajua adui akipiga hatua mbele, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. To Nyasachwa ong'eyo ni nitiere hatua mosegoyo.
Na Mungu anajua, anajua hiyo hatua, atakufundisha jinsi ya kupita.
Opuonji kaka ikalo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kendo odhi odino ne jo-Israel.
Si alienda kafidia wana wa Israeli.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
E wang'ayo mane giluwo ka gichomo godo piny mar Kanaan, to odhi odino negi.
Ile njia ambayo alikuwa anapitia kama wanaelekea Kanaani, lakini akawazibia njia, akasema nitaona mkipita.
Owacho ni koro adwa neno kukalo. Oketo thuond nam e nyimgi.
Akaeka bahari mbele zao, wanajiuliza tutapita vipi?
Gipenjore to ang' nwakal nade? Ka wadonjo e pi donge wabiro tho.
Tukiingia kwa maji sisi tutakufa, hatuwezi pita.
Piny ok wanyal kalo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To Nyasaye mong'eyo kaka okalo kod joge.
Lakini Mungu anayejua jinsi anapita na watu wake.
Nitie Nyasaye marony kod joge.
Kuna Mungu ambaye anatembea na watu wake.
Nyasaye nong'eyo ni jawasigu to osedhi e nyimgi.
Alijua ya kwamba adui ameziba njia, lakini najua jinsi ya kupita na wao.
Tang'e kaka adwa dhi kalo. Chieng'o nogo nonyisore ratiro.
Hiyo siku ilijidhihirisha, ilijidhihirisha.
Nonenore ratiro. Kawuono awacho ni winjie puonj makare.
Leo nakuambia kuna mafundisho yaliyotimika.
Chikie iti ni wach makare mar Nyasaye.
Tega sikio kwa neno la hakika.
Mae wach moting'o geno mar Nyasachwa.
Hii ndio imebeba tumaini ya Mungu, imebeba imani kwa Mungu, imebeba uponyi.
Mae wach moting'o yie kuom Nyasachwa. Mae wach moting'o chang mwamanyo. Mae wach moting'o pesa mwamanyo.
Neno imebeba mali, neno imebeba maneno mazuri ambayo tunataka, neno ambayo imebeba ahadi.
Mae wach moting'o weche mabeyo mwadwaro. Mae wach moting'o singruoge mag Nyasachwa. Donge irito singruoge?
Si unangoja ile ahadi, unasema Jehova, uliahidi, uliahidi.
Iwacho ni Jehova ni singo. Nyasaye ni singo. Samoro inyalo lemo kiwa igo lweti piny.
Pengine unaomba ukilia, Unasema ulituahidi maisha.
Iwacho ni Nyasaye ni singonwa ngima. Iwacho ni kuom msalaba moriemo e msalaba.
Ulisema kwa kuchapwa kwa msalaba, ya kwamba kwa kuchapwa kwa Yesu tulipona magonjwa.
Iwacho ni kuom chwat mar Yesu e msalaba. Tuoche na osechango. Yesu opaki. Irito singruoge mag Nyasachwa.
Umelinda ile ahadi ambayo alituahidi pale msalabani, na mafundisho ya hakika umekataa.
Manosingnwa e msalaba. To puonj makare titamori winjo. To puonj makare to ok iyie kawo.
Mafundisho umekataa kuyachukua.
Ok iyie bet kaka Nyasaye dwaro.
Utakubali kukaa jinsi Mungu anataka.
Ihero mana winjo puonj ma ok kare.
Unapenda kusikia hadithi ambayo wanabii wa uongo wanafundisha.
Ma jonabi ma jomriambo puonjo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Iyudo ka ng'ato wuok.
Unapata mtu anapita, anaacha neno la Mungu la hakika, anatega sikio kwa neno isiyokuwa hakika, anaweka sikio kwa ya sarakasi, anaweka kwa maneno yasiyokuwa sawa.
Oweyo wach mar Nyasaye makare. Odhi chiko ite ni wach mok kare. Odhi chiko ite ni weche mag sarakasi. Odhi chiko ite ni weche mok kare. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Iromo kod ji e town.
Unakutana na watu town, sarakasi wamezingira pale, wanatenda matendo yao isiyokuwa sawa.
Josarakasi oluorore kamoro. Gitimo timbegi moko mok kare. Iyudo ka ng'at mowar bende.
Unapata yule mteule ameenda pale, anatega sikio, amesimama anasikia maneno.
Ng'at moro bende odhi kanyo to chiko ite. Neno koro chung' kanyo nowinjo gik matimore. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ihero chiko iti ni gik mok kare.
Utatega sikio kwa yasiyokuwa sawa, unapenda kuona yasiyotimika.
Ihero neno gik mok kare. Ni koro jasarakasi ochokre kamoro.
Wale wa sarakasi wamezingirwa pahali, wanatenda matendo yao, wewe pia umesimama pale na neno la Mungu ambaye inaleta kitu hakika, hauwezi tega sikio, utapita ukipuuza.
Otimo timbene moko. Koro ibende ichung' kanyo ni ng'iye. To wach mar Nyasaye makelo gima kare e ngimani to ok inyal chiko ne iti. Bende inyalo kalo akala kipuuzo. Donge mage mosemiyo ji moko.
Si maneno haya ndio amefanya.
Iyudo ka ng'ato niwach ni odhi ochiko ite ni gik josarakasi.
Unapata mtu ametega sikio kwa wale sarakasi, anatoka pale amepoteza pesa, pengine alienda kwa potea pata.
Owuok kanyo kolalo nyaka pesa. Samoro nodhi kapotea pata. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Timo timo mok kare.
Unatenda matendo yasiyo hakika, unaona yasiyostahili, unatega sikio kwa yale yasiyokuwa hakika, unahisi hiyo ndio unataka, lakini mafundisho ya Mungu umekataa kuyasikia.
Ineno gima ok kare. Ichiko iti ne gima ok. Mano e gima iyudo ka chunyi dwaro. To puonj makare mar Nyasaye titamori winjo. Iyudo ka ng'at moro mowar nowinjo ni koro koko moro igo oko.
Unapata mteule amesikia kelele, watu wanakimbia,
Samoro jakong'o moro onindo piny ng'ielre kama.
pengine mlevi amelala chini, anaenda kutega sikio, anaweka macho nini inatendeka, na kuna neno la Mungu ambaye unastahili kutega sikio,
Koro noringo odhi ochiko ite kanyo. Oketo wang'e noneno ang'o matimore. To nitiere wach mar Nyasaye ma ng'ato winjo chik ne ite. Ng'ato winjo winj puonj makare.
unastahili kusikia neno hakika.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mondo mi kik walal gikwa.
Ili situpoteze vitu zetu.
Inyalo lalo giki.
Unaweza poteza vitu zako kwa ajili unatega sikio kwa sio kwa hakika, unatamani kuona yasiyoonekana, mawazo yako inataka utende matendo yasiyokuwa sawa.
Niwach ichiko iti kuom gik mok kare. Chunyi gombo neno gik mok kare. Pachi dwa mondo itim gik mok kare. Iyudo ka mbaka misiko igoyo gin mbaka ma ok kare.
Unapata ile hadithi ambayo unapiga ni hadithi isiyokuwa sawa, moyo wako inawazia maneno yasiyokuwa hakika, ndio inafanya adui anatushinda asubuhi na jioni.
Gima chunyi osiko paro gin weche ma ok kare. Ema miyo jawasigu lowa okinyi kod odhiambo. Iyudo ka jawasigu biro ni kod paro.
Unasikia adui anakuja na mawazo, mawazo ya kutamani, maneno mabaya,
Paro mag gombo. Paro mag winjo weche maricho. Niwach magi gik ma chunyi dwaro mondo iwinji.
unatamani kusikia maneno mabaya.
Kawuono kono nyango nitiere wach mar Nyasaye.
Leo na kuna neno la Mungu ambaye nataka utege sikio vyema, uishi jinsi Mungu anataka, utende matendo ya Kristo.
Wach madwaro mondo ichik iti makare. Mondo idag kaka Nyasaye dwaro. Itim weche mag Kristo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni kowachni to koro nonyoni.
Ukiambiwa sasa unasema umekanyagwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chik iti ni wach makare.
Tega sikio kwa neno lililokuwa hakika, wacha kupenda matendo ya mbaya.
We hero timo timbe mok kare. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bed ng'at makare matimo weche mag Nyasaye.
Uwe mtu wake ambaye anatenda matendo mema.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Timothy mokwongo
Timotheo wa kwanza 1:13.
1:4. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Tim timbe makare mag Nyasaye.
Tenda matendo mazuri ya Mungu.
Bed ng'atno mawuotho e nyim Nyasaye maber.
Uwe yule anatembea mbele za Mungu hakika.
Ok ni sama in kendi to pachi lilo.
Sita kwamba ukiwa wewe kipekee mawazo yako, ukiwa mbele ya watu basi wewe ni mwanakondoo.
Sama in e nyim ji tinyarombo. Yesu opaki. Koro itwe kitamba, koro ide tai. Yesu opaki.
Umefunga kitambaa, umefunga taa, wewe umejiweka vyema.
Koro idembori, koro indisri. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitiere wach mowinjo wadhigo.
Kuna neno ambayo inastahili tuende nayo, kuna mafundisho hakika ambayo tunastahili kuenda nayo.
Nitiere puonj makare mowinjo wawuoth godo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wacho nang'o?
Inasema nini?
Bende nyisgi mondo giwe keto chunygi kuom sigendini manono kod sigendini mag anyuola, nimar mago gin mana weche maketho makelo mbaka ma ok rum.
Amen. Amen. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ni sigendni manono gik makelo weche maricho mok rum.
Ya kwamba hadithi ambayo inaleta mawazo mbaya ambayo yaishi.
Yesu opaki. Ni mago e gik ma chunyi ohero.
Hivyo ndio moyo wako unatamani.
To osekwerwa ni mondo waaye kuom mago.
Na tumekanywa tutoke katika hadithi, neno ambayo ikusaidii, maneno ambayo ileti uhai, neno ambayo haiwezi kukuponya.
Weche mok kony, weche mok kelnwa ngima, wach mok nyal changi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ibedo piny, iwinjo ang'o?
Umeketi unasikia nini?
Ang'o ma chunyi dwaro?
Ni nini moyo Wako unatamani.
Chunyi dwaro wach mar Nyasaye.
Moyo wako unatamani neno la Mungu, ama unataka kurudi ufanye matendo maovu, ama usikie maneno ya kusaidia?
Koso idwa dok timo timbe mok kare? Koso idwa dok dhi winjo weche mok konyi? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An dwaro wach moro nowuoyo koda.
Nataka neno hilo lilinena nami.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech ndalo moko ita nohero winjo gik mok kare.
Maana sikio langu lilipenda maneno isiyokuwa sawa.
Kendo kata ka dabet e oda, tinyalo yudo kaketo ohangla.
Tena hata nikikaa kwangu utasikia nimeweka ile mchezo.
Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kariembo to an gi ji kama nyalo wacho adier.
Nikikuwa basi niko na wale watahakika.
Kendo nanyalo winjo kabisa.
Nilikuwa napenda sana.
Awinjo min Clinton kopenja nawinjo ka gino go tup tup e ita, awinjo ka mitna.
Mama Clinton ananiuliza, anasema napenda hiyo kusikia.
Yesu opaki. Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Anyise ni awinjo ka mitna.
Namwambia ni vyema.
Ok nakete chunya mana awuonde kamano.
Sikuweka moyo wangu, lakini namdanganya.
Lakini awinjo mana ka gino mitna.
Lakini nahisi ni tamu.
To chieng' moro awinjo asomo Muma ni.
Siku moja nikasoma Biblia, nikajiuliza mimi ni nini?
Tapenjora ni an ng'a e nyim Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sani akia ni adhi higni adi.
Sijui ni miaka ngapi.
Kata mana ohangla ni matinde ka winj kata e simba maonge.
Hata hiyo mchezo siwezi kusikia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Niwach nafwenyo ni ma gik manono.
Maana niligundua ni patupu pale, haezi kunipeleka mahali, bali inanielekeza hakuna.
Kama tera onge. Kama dhiye koda onge. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Seche moko ka inya ing'e nitie gik minyalo romogo kata mana e simu.
Wakati mwingine kuna maneno unaweza kutana nayo hata kwa hii simu.
Dhako simbe man godo mag smartphone gi dichuo.
Hizi simu za smartphone kuna vitu utakutana navyo.
Nitie gik minyalo romo godo kanyo. Iyudo ni joma osiepeni ma in godo.
Utapata marafiki zako ambao uko nazo pengine hawajaokoka.
Samoro gin jomoko ma kowar gin joko ka. Koro kidhi keto status mar locha.
Ukiweka status yao unasikia ile wimbo, unasikia wimbo yake.
Koro eka ohangla ochako go kanyo. Yesu opaki. Prince Indah ang'eyo, anadonga winjo gino. Prince Indah giri ywak kanyo koro ibego wiyi kanyo to ywak kowar.
Sasa we pia unapiga kichwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An kata mana osiepena ma an godo, Yesu opaki.
Mimi hata marafiki ambao niko nao, hata nikiweka status
Kata keto mana status. Tinde ibiro winjo mana ka samoro ng'ato oketo wach mar Nyasaye, samoro iwinjo mana wende mag jo-Masai, wache ma e joma tiyo godo mag e joma bende man mang'eny.
utasikia neno la Mungu ama usikie wimbo za Masai.
Yesu opaki.
Hao ndio watu wako karibu na mimi.
Kata status ni mok diwinjie ka gino ywak e simba.
Hata status zao huwezi sikia ile wimbo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kuonde moko tawinje.
Lakini pengine na Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Ihero chiko it ni gik mok kare.
Unapenda kutega sikio kwa vitu visiokuwa sawa.
Ihero dwaro mondo iwinj gik mok konyi.
Unapenda kusikia maneno yasiyokuwa timika, na kuna neno la Mungu.
To nitiere wach mar Nyasachwa. Kawuono ng'ato nyalo tamre.
Leo mtu anaweza kataa.
Kawuono ng'ato nyalo wacho e chunye ni wach ma ok konya ok adhi godo.
Unaweza kataa na useme moyoni, yasiyonisaidia na achana nayo.
Puonj ma ok konya ok adhi godo.
Mafundisho yasiyonisaidia na achana nayo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata ka en mana osiep.
Hata kama ni rafiki.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kwani Zakayo ne onge kod osiepene?
Zakayo alikuwa na marafiki, si alikuwa nao?
Donge ne en go? Sama nodhi idho wi yath,
Wakati ule alikuwa anapanda mti, alikuwa nao, lakini akapanda mti akaacha marafiki, akasema najua yale nataka, nataka kumuona.
donge ne en go? To odhi oidho wi yath, koweyo osiepe. Owacho nani ema ng'eyo gima adwaro. Adwa mana nene. Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Adwa mana nene.
Nataka tu kumuona.
Kawuono ng'ato biro wacho ni adwa nene.
Leo mtu anasema nataka kumuona, utasema unataka kumuona.
Kawuono ibiro wacho ni idwa nene. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitiere ng'at manyalo ramo e chunye.
Kuna yule anaweza katalia moyoni mwake, aseme atakuwa kwa marafiki zangu, hata niende nikutane na kitu kibaya kwa simu.
Iwach ni kata gibed mana ni gin osiepena. Ema dhi mi arom kata kod gima rach e simba. Gima chunya ing'e ni kiwinjo Yesu opaki.
Ukisikia ni tamu, ni tamu, sikatai, ni tamu.
Adier mit adier gi mit. Ok atamra. Gi mit. Gi mit. Beat go. Beat ma jogo ketogo.
Hizo beats ambayo watu wanaweka, nakwambia unaweza piga kitu.
Nyasaye achiel gi mit. Inyalo go iyi, inyalo go wiyi, Yesu opaki. Yesu opaki, inyalo go wiyi.
Bwana asifiwe.
Kendo inyalo wacho ni ei, ma ng'ama ogolo, ma ng'ama ogolo.
Utasema ni nani ametoa hii wimbo?
Nitiere wach maber mar Nyasaye ka.
Kuna neno la Mungu hapa ambayo utasema moyoni,
Inyalo wacho gi chunyi ni ka ng'ato bro keto to abro winjo.
mtu akiweka nitasikia
Mondo mi gino obedie ita mondo aher gino.
hilo kitu, nilitegea sikio niipende, lakini nitakataa.
Tadhi tamra. To kochuno nyaka obed kod osiep.
Na kama ina lazimu tuwe marafiki,
Tadhi timo settings kata e WhatsApp mara.
basi nitaweka setting katika ile mtandao ile kwamba kieka yake mimi siyaona.
Mondo koketo mare to an kik ane. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Inyalo tamri mondo kik ine.
Unaweza kataa,
Niwach idwa mondo iwinj gima kare.
maana unataka kusikia neno hakika, unataka kusikia neno hakika,
Idwa mondo iwinj gima kare. To konyalo luongi mondo udhi go mbaka mok kare.
na akikuita mfanye gumzo, utakataa usiende, maana unataka kusikia neno hakika.
Inyalo tamri ni ok inyal dhi. Niwach idwa mondo iwinj wach makare. Kawuono kod okinyi, bende nitie ng'ama oseyie ni an tadwa mondo atim gima kare?
Leo na asubuhi, je, kuna yule ameamini ya kwamba nataka nitende kitendo sawa?
An kawuono adwa mondo adhi kare.
Mi nataka nitembee kwa neno timika.
Kendo ok adwa mondo adog chien kachal kaka ne
Tena sitaki kurudi nyuma nifananishe hivi.
Muma wacho Timotheo mokwongo 1:4 ni wachnegi Wachnegi mondo giwere kod winjo weche maricho mag anyuola.
Biblia inasema Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 4 Waambieni waachane ya kusikia hadithi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Weche mag sigana makelo mana gik maricho chuny.
Maneno ya hadithi ambaye inaleta matendo mabaya moyoni, maneno ya hadithi ya kwamba hapa kwetu tuliishi hivi.
Yesu opaki. Weche mag sigana go. Ni dalawa ka ne wadak ga kama. Koro nyaka ibed mana kama.
Sasa we pia ukue hivi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To osewari.
Na umeokoka, unasikia mafundisho ya dunia ya kwamba hapa kwetu ukishakuja kuishi hapa lazima kitendo hiki uitende, ndio utaishi hapa.
Koro iwinjo puonj mag anyuola. Ni anyuola wa ka. Kisebiro dak ka dhako, nyaka itim mana kama kama. Yek ibiro dak ka. Yesu opaki. To donge isetimo kamano?
Na si umeshafanya hivyo?
To iseneno pogruok?
Je, umeona utofauti?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Be isenene pogruok?
Je, umeona utofauti?
Be isenene lokruok?
Je, umeona mabadiliko?
Be iseneno ka gimoro timore?
Je, umeona kitendo kitendeke?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To ng'ama opondo kuom Nyasaye?
Na yule amejificha kwa Mungu, ambaye alisema nitajificha kwa Mungu, nataka nijifiche kwa damu, nataka niishi na Mungu,
Ng'ama nowacho ni adwa pondo kuom Nyasaye. Adwa dhi pondo kuom remb Yesu. An adwa mana dak kod Nyasaye. Ok abi winjo weche maricho.
sitasikia maneno ya hadithi tena, sitasikia mafundisho isiyotimika ambaye niletei ufahamu, hainiletei uwezo.
Kendo ok abi winjo puonj ma ok kare. Ma ok bi kelo na ng'eyo. Bende ok bi kelo na nyalo. Adwa dok kuom Nyasachwa.
Nataka kurudi kwa Mungu, Mungu ambaye nikiishi naye, hata kama ni mambo neno fulani, nitakaa kwa Mungu.
Nyasaye ma kadak godo. To kata obedo nowach nang'o, tadhi mana ir Nyasachwa. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge anyuola gogogo emosechiki nyaka gi weche maricho.
Si au uko wako ndio amekuelekeza vitu vibaya kwako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge ndalo moko nawinjo ni jomoko kodhi dala to kichiewo gokinyi tiyudo ka tong' ochik go e dhoot.
Wakati mwingine nilikuwa nasikia watu wengine wakienda nyumbani, ukisimama unapata ile yai mbele ya mlango.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mago mana anyuola gogogo.
Hiyo ni ukoo wako tu, hao wanakwambia hadithi, na tuko na neno la Mungu ambaye itakufundisha jinsi ya kuishi.
Mago joma nyisiga wechego. To wan kod wach mar Nyasaye manyalo puonji kaka idak kod anyuola. Sama anyuola owachoni ni mondo itim kama, tiwacho ni an kod Nyasaye.
Wakati ukoo imesema tenda hiki, unasema niko na Mungu.
Nyasaye manyalo dhi ire.
Mungu ndio naenda kwake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mae Nyasaye ma Daniel nowacho ni an kata osewach kama, to nitiere Nyasaye moro mang'eyo.
Huyu ndio Mungu ambaye Danieli alisema. Hata wamesema hivi, lakini kuna Mungu ambaye namfahamu.
Yesu opaki. Donge chik nogo matek?
Si sheria ilikuwa ngumu?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge chik nogo matek?
Sheria ilikuwa ngumu, wakasema yule ataomba Mungu, akiomba Mungu mwingine au ukoo utaongea.
Kowach ni ng'at molamo Nyasaye moro, ng'at molamo alama Nyasaye moro, anyuola nyalo wuoyo. Nyalo wacho ni kapo ni itimo tim mar Nyasaye, to ok idag e dalawa ka.
Watasema ukitenda tendo la Mungu hautaishi hapa.
Ti dhako mosewinjo puonj makare, idichuo mosewinjo puonj makare, iwacho kaka Daniel, nitiere Nyasaye moro, Nyasaye maseneno katimona.
Na wewe ni mwanamke, umesikia maneno sawa, umesikia mafundisho timika kwa ile baba kama Danieli ambaye Mungu anatakikana, Mungu ambaye anatenda.
Diere mane adak e piny mar Nairobi, nitie odiechieng' moro mane atuo, to nago chonga piny ne Nyasaye, apenjo Nyasaye weche moko, awuoyo kod Nyasaye kuom weche moko.
Wakati ule nilisha hapa Nairobi, kuna siku moja nilikuwa mgonjwa na nikakaa piga goti, nikauliza Mungu maneno fulani, nikaongea na Mungu kwa maneno fulani, Mungu akaniponya.
Nyasaye nogolo nochanga. Daniel nowacho e chunye, nitiere Nyasaye moro maseng'eyo kaka tiyo.
Daniel alisema moyoni, kuna Mungu fulani ambaye najua jinsi anatenda.
An kata obedo ni ugo matek, abiro dhi go chonga piny ne Nyasaye, abiro lamo Nyasacha mondo ane ka Nyasaye biro weya.
Hata kama mnapeka sheria, nitapiga goti kwa Mungu, nitaomba Mungu wangu na nione kama Mungu ataniacha.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Odhi ogo chonge piny, owacho ni kata tek machal nade, antiere kod puonj makare mar Nyasaye.
Akapiga goti lake akasema iwe ngumu kiasi gani, ukweli kwa mafundisho itimika.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato nyalo chung' motegno puonj makare mar Nyasaye.
Mtu anaweza simama imara kwa mafundisho ya Mungu, aseme mmeongea, wewe ni binadamu umeongea.
Owach ni kata usewuoyo, dhano ema owuoyo, daktari nowuoyo, daktari owacho ni ok ibi goyo, owacho ni ok ibi chango.
Daktari akaongea akasema utapita, akasema utapona.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mano daktari mowuoyo.
Daktari ndiye ameongea, Mungu ataongea, mafundisho yataongea.
Nyasachwa pod ok owuoyo. Puonj makare pod ok owuoyo. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Daniel owacho niya, mano in ema owuoyo, mano un ema owuoyo.
Anasema yeye ndiye ameongea, nyinyi ndio mmeongea.
Nitiere Nyasaye moro mang'eyo kama jalimbe, ojabiro ga sama lame, ojalimba ga kogo chonga piny, ojawuoyo ga koda kalame, ojabiro ga sama pake, ojabiro ga sama pake, ojaduoka ga sama penje.
Kuna Mungu fulani ambaye anajua anatembelea watu, huwa anakuja nikimuita, ananitembelea nikipiga goti na nikiongea naye anaongea na mimi, anakuja wakati na msifu, anakuja nikimsifu, ananijibu akiniuliza swali, nataka kwa Mungu.
Abiro dhi kuom Nyasaye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Abiro dhi kuom Nyasaye.
Nitaenda kwa Mungu.
Owacho ni abiro dhi go chonga piny.
Akasema nitapiga goti langu.
Owacho ni nuwuouru awuoya.
Asema nyinyi ndio mmeongea, mmesema nisiombe Mungu, nyinyi ongeeni tu, ukoo ongeeni tu, ugonjwa kuta mbele zako, adui dirisha.
Nuwacho ni Nyasaye kik mondo alam. Un wuouru awuoya. Anyuola un wuouru awuoya. Tuo in dhiana dhiana. Jawasigu in dhiana dhiana. Nitiere Nyasaye moro ma ndalo moko nalamo.
Kuna Mungu fulani ambaye wakati mwingine niliomba nikasalia peke yangu pale na nikaongea na Mungu, nikasema Jehova, inayotendeka nini?
Kana adong' kenda kamoro kenda. Awuoyo kod Nyasaye. Awacho ni Jehova ang'o matimore? Nyasaye bende nyalo nena.
Mungu unaniona?
Mtu anaweza sema moyoni,
Kaka Daniel nowuoyo.
jinsi Danieli aliongea, akapiga goti mbele za Mungu wake, akasema wale ndio wameongea, hao ndio wamesema jinsi wanataka.
Odhi ogo chonge piny e nyim Nyasaye. Owacho ni gin ema gisewuoyo. Gin ema gisewacho kamano. Anta ang'eyo ni Nyasaye nitie. Odhi ogo chonge piny e nyim Nyasaye.
Akapiga goti mbele za Mungu, akasema Jehova, akaongea na Mungu wake.
Owacho ni Jehova. Owuoyo kod Nyasache. Seche gogo go to adui nene.
Wakati huo adui anamuona,
Adui dhi wacho ni jatendgi.
adui anaenda kwa kiongozi.
Ni donge nowacho ni kik lam Nyasaye moro.
Si walisema usiombe Mungu mwingine?
To donge Daniel cha lamo Nyasaye.
Si ndio ule Danieli anaomba Mungu mwingine?
Gidhi gimake.
Wakamshika, wakasema watamtupa katika tundu la simba.
Giwacho ni gidhi wite bur sibuoche. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye ma Daniel lamo.
Mungu ambaye Danieli anaomba, huyo Mungu
Nyasaye nogo achiel nogo. Odhi odonjo kode nyaka e bur sibuoche.
akaingia naye katika tundu la simba, akaingia naye katika tundu la simba.
Odonjo kode nyaka e bur sibuoche. Sama gibiro gokinyi, ging'iyo ka Daniel osetho kose nitie.
Wakati wanakuja asubuhi, wanaangalia kama Danieli amekufa ama yupo.
Giluongo Daniel, Daniel.
Wanamuuliza Danieli, Danieli anaongea, Danieli anaongea.
Daniel wuoyo. Daniel wuoyo. Kawuono ng'ato nyalo wuoyo.
Leo mtu anaweza ongea, anaweza sema Mungu, maneno yamekuwa magumu hii mwaka, lakini niko mbele zako Mungu.
Onyalo wacho ni Nyasaye, weche ne osebedo matek. Ang'eyo higa in Nyasacha. Ijabiro ga sama dong' kenda.
Mwaka inakuja nimesalia peke yangu.
Ijabiro ga sama weche sanda.
Mwaka inakuja maneno yananisumbua, naona kama watu wameniacha.
Ijapara ga sama ji oweya. Ijarwako na law sama nyuol oweya.
Unanivalisha nguo wakati sina nguo, wewe umenilisha wakati chakula hakuna.
Ijapidha ga sama chiemo onge. Mondo ne kipidho jo-Israel.
Na wanaona unalisha Waisraeli, siku hiyo chakula ikukua.
Ere chieng' nogo no chiemo ne onge. Jo-Israel chandore.
Wanaisraeli wanakuwa dhiki, wanasikia njaa.
Giywak ka kech kayogi. Nyasaye mokwe joge.
Mungu anakala watu wake.
Nyasaye ma kichiko ne iti.
Ukimwekea sikio, ukisikia mafundisho yake, huwa anakuja wakati anataka, analeta jibu, analeta uponyaji wakati unahitaji.
Nyasaye ma kiwinjo puonjne. Ojabiro ga sama imanye. Oduoko ga sama ipenje. Okelo ga changi sama idwaro. Ma e Nyasaye mosebiro gokinyi.
Huyu ndio Mungu amekuja hapa, anasema anayetega sikio asikie maneno yangu hakika.
Owacho ni ng'ama ochiko ite mar winjo wechena makare. Kawuono abiro kalo kodi.
Leo nitapita na wewe mbele ya adui iliyekuwa mbele zako.
Obed jawasigu notelo e nyimi. Obed weche ne tek machal nade.
Iwe ni maneno yalikuwa magumu kiasi gani, huyu ndio Mungu anakuja.
Ma e Nyasaye ma jabiro. Nyasaye manolimo dhako.
Mungu aliyetembelea mwanamke, alitembelea Hana wakati Penina anamchekelea, akaangalia kilio cha moyo, aliangalia kilio cha moyo wake.
Olimo Hana dhako chieng' achiel. Ka Penina nyieke nyiere. Oduoko ne ywak mar chunye. Kawuono ywak mar chunyi en ang'o? Wan kod Nyasaye ma kiyie kuome.
Tuko na Mungu ambaye ukiamini kwake, tuko na Mungu ambaye ukiamini kwake, tuko na Mungu ambaye ukikuja kwake, tuko na Mungu ambaye ukimuuliza swali, iwe ni Roho Mtakatifu unatafuta, iwe ni wokovu unatafuta, iwe ni kutembea na Mungu ndio unataka.
Wan kod Nyasaye ma kiyie kuome. Wan kod Nyasaye ma kibiro kuome. Wan kod Nyasaye ma kipenjo wach. Obed Roho Maler emidwaro. Obed en warruok emidwaro. Obed wuotho kod Nyasaye midwaro. Nyasachwa osebiro gokinyi.
Mungu ameshakuja na asubuhi, amesema nyinyi mliokuwa na dhiki, leo amekuja na asubuhi.
Owacho ni biuru ne joma sandore. Kawuono osebiro kod onyango. Odwaro ng'at moro ma chunye sandore.
Anataka yule anafadhaika, anataka mwanamke ambaye anafadhaika, anataka mtoto yule ambaye anafadhaika.
Odwaro dhako moro ma chunye sandore. Odwaro nyathi moro ma chunye sandore. Osebiro kod dwoko ne dhako.
Ameshakuja na jawabu, ameshakuja na neno la hakika.
Osebiro kod wachni makare. Daniel nowuoyo.
Danieli akaongea.
Kawuono ng'ato nyalo wuoyo.
Leo mtu anaweza ongea aseme hata kama ni ngumu kiasi gani, hata kama unanichapa, hata ukiniua, hata ukinipeleka popote, kuna neno la Mungu, neno ambaye nimeona nguvu zake, Mungu ambaye imenisimamisha imara, neno ambaye imenipenyesha, neno ambaye imefanya nitende kitendo vyema.
Owach ni kata tek manade. Owach ni kata ichwada. Owach ni kata inega. Owach ni kata itera kanye. Nitiere wach mar Nyasaye. Wach maseneno tekone. Wach mosechung' koda. Wach mosekalo koda. Wach mosemiyo atimo maber. Mae wach man ka kawuono.
Hiyo ndio neno ya leo ambaye leo imeshaleta jawabu, neno ambaye imeleta uponyo ana asubuhi kwa yule amekubali neno.
Mae wach man ka kawuono. Mae wach mosekelo duoko. Mae wach mosechango dhako. Ah, kod onyango. En ng'ama oyie kod wachni? En ng'ama oyie kod wachni?
Ni nani amekubali neno hili?
En ng'ama oyie kod wachni?
Nani amekubali neno hili?
En ng'ama oyie kod wachni?
Ni nani amekubali neno hili?
En ng'ama oyie kawo gima ber?
Ni nani amekubali kuchukua kitu kizuri?
En ng'ama oyie wuotho kod gima ber? En ng'ama oyie kod timo gima ber?
Amekubali kutembea na kitu kizuri, amekubali na kitu kizuri.
En ng'ama oyie kuom dong' kuom Nyasaye?
Yule amekubali kubaki na Mungu, anabaki kwa Mungu, anabaki kwa Mungu.
Dong' adong'a kuom Nyasaye. Dong' adong'a kuom Nyasaye. Shadrach, Meshach kod Abednego gitamore gidong' kuom Nyasaye.
Shadrach, Meshaki na Abednego wakakataa, wakasalia kwa Mungu, wakasema iwe ngumu.
Giwacho ni kata tek machal nade. Gipenjore gin giwegi.
Wanajiuliza hao wenyewe, ni nani ameitwa?
En ng'ano moseluor? Onge ng'ama oluor e kindwa.
Hakuna aliyeogopa, tutasalia na Mungu.
Wabiro dong' kod Nyasachwa. Obed mach ichwako marom nade.
Iwe ni moto inachemsha, iwe ni kiasi gani ngumu, utabaki na Mungu.
Obed tek machal nade. Wabiro dong' kod Nyasaye. Wuo wuoya kod Nyasachi.
Ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, useme Mungu nitabaki nawe, iwe ni ngumu kiasi gani, hata watu waongee, nitabaki na Mungu, nitaenda na Mungu, nitapenya na Mungu, nitaenda na Mungu.
Wuo wuoya kod Nyasachi. Wach ni Nyasaye biro dong' kodi. Obed tek machal nade. Obed ji wuoyo machal nade. Abiro dong' kod Nyasaye. Abiro dhi kod Nyasaye. Abiro kalo kod Nyasaye. Nyasaye mabiro dhi koda. Ma Nyasaye manowara.
Huyu ndio Mungu Wokovu.
Nyasaye manobiro sama jawasigu ne manya.
Huyu ndio Mungu alikuja wakati adui alikuwa ananitafuta.
Ma Nyasaye manaywakne.
Huyu ni Mungu nilimlilia wakati nilikuwa kwa shida.
Sama chode ne chanda. Ma Nyasaye manaywakne.
Huyu ndio Mungu nilimlilia wakati vitu zinanisumbua, nilimlilia wakati mume wangu alikuwa ananipiga.
Sama kong'o ne sanda. Ma Nyasaye manaywakne. Sama chuora ne goya. Ma Nyasaye manaywakne.
Huyu ndio Mungu nilimlilia wakati magonjwa alikuwa amenipiga.
Sama tuoche ne sanda. Ma Nyasaye manaywakne.
Huyu ndio Mungu nilimlilia.
Haleluya.
Haleluya.
Erokamano Nyasachwa.